Tufanyeni takhfif katika ziwaji.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza nikah yenye baraka ni ile ambayo taklifa zake ni hafifu.
Aisaruha mu'na.
Naam.
Aisaruhunna aisaruha
Naam.
Aisaruha mu'na.
mu'na, ni ile ambayo ni nyepesi katika nafaka zake.
Naam.
Ukianza kufikiria ziwaji siku hizi mpaka unaita harambee. Muhammad, unasikia mtu ameitana harambee, nataka kuoza binti yangu au kijana wangu anataka kuoa.
Naam. Naam.
Inabidi sasa uite jamaa na familia na marafiki, tunataka kuchanga, inakuwa ya Allah.
Naam.
Halafu mila zetu, kama mimi ni Masai, kila mmoja ana kabila lake hapa hivi.
Naam. Naam.
Utasikia nataka mali. Kwanza ulisikia kuoza ni kuuza. Kuna tofauti baina ya mali na mahari.
Naam.
Katika Uislamu ile ambayo ni sharti iko katika ziwaji ni mahari, na mahari ni ya msichana mwenyewe, anaitisha kile anachotaka.
Naam.
Imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia sahabiyun, iltamis walau khataman min hadid, hata pete ya chuma ambayo haina thamani yoyote.
Sawa sawa. Khatma min hadidin. Naam. Naam.
Kuna mwingine alikubali kuolewa, nafikiri kwa kiatu ama nini, mwanamke akamuuliza umekubali kuolewa na hii? Akasema naam. Kwa hivyo ni masikizano. Utakuta wazazi wengine, Muhammad, Muhammad nataka kuoa binti yangu, tukaeni chini tu negotiate. Huyu nimemsomesha kuanzia standard 8 mpaka class sijui form 4, university nimetumia hii na hii. Huyu unless utoe 400,000 hapa hatoki mtu hapa.
Naam.
Nani alikwambia ni biashara hiyo? Si biashara. Kwa hivyo wazazi tufanyeni iwe nyepesi. Halafu tunajikalifisha mambo mengi mengine ya haramu.
Naam.
Lazima hall, lazima tualike watu fulani, lazima mpaka tunajiingiza katika muharramat. On top of it mpaka tumejiingiza katika taklifa. Unasikia wengine mpaka amechukua loan.
Naam.
Inafanya vijana pia waogope. Kwa hivyo tufanyeni iwe ni nyepesi nikah, na vijana pia kubalini masulia.